Babo.
Yeah.
Hi.
Hi.
Ni kitu gani ilifanya ukuwe famous shule?
Mimi. Oh, ni mimi.
Ati nani ati? Wewe na mashi sijui mimi.
Hapana, mimi sisemangi hivyo.
Wewe matako wewe nitakupiga.
Nilikuwa nataka confirm kama bado unaniongelesha.
Oh.
Sasa mimi nilikuwa nakamua ng'ombe za shule nipike chai.
Kai.
Kapatikana. Alafu siku ingine nikapatikana nikikunywa chai ya depa, akaninini wakani announce huko kwa parade. Alafu nikapewa nini thermos 4.
Ukunywe.
Nikunywe.
Hiyo punishment inakaa smart.
Unafikiri sikumaliza?
Inakaa kuwa smart.
Nilimaliza. Ni smart, si ndio?
Mm. Eh. Mimi niliamua nilale nini, nilipata kaa nimelala nikaamua nikuje na mattress.
Hiyo si wa sasa, acha nikwambie ingine. Tulikuwa tunaenda, unaona time ya nini ya kuingia ilikuwa inaitwa ni dawn ama hii ya jioni ni?
Eh.
Ah. Hiyo watu wakiwa class, mshakula supper, preps.
Preps.
Mshakula supper, watu wameingia wanasoma. Mimi na wengine hapo watatu tukaenda kuiba ugali huko jikoni.
Behind.
Tukapatikana, tukapewa ugali sufuria mzima na maji 10 liters unafaa umalize. Tuliteseka hiyo siku by the way.
Hiyo nayo ni punishment. Hi baby.
Hi my man.
Ni kitu gani ilifanya utrend shule?
Mi nilienda, sasa lilikuwa form 3.
Hmm.
Nilienda form 1 block, nikamwambia mi ndo the school bursar. Na nikapewa pesa. Na wakaenda wakaniseti.
Pocket money.
Pocket money yao na wakaenda wakaniseti. Sasa nikajulikana na hiyo. Na bado mi nilikuwa karoten girl. Na hii ya nini, juu mwalimu mwenye alikuwa anatufunza Kiswahili alikuwa anapenda sana kujipost TikTok. Na alikuwa na jegi 20 liters. Sasa mimi sikuwa naelewa hiyo Kiswahili yake. Kwanza tulikuwa tunasoma Mapambazuko ya Machweo setbook. Sasa anafunza hapo setbook, mimi nikaamua kusema, unajua mimi sielewi, unatushindanga hapo ukitu confuse na nini majegi 20 liters. Nikapewa punishment niende nipake nyasi mafuta. Yeah.
Mkwa. Unajua kitu nimeshika kwa hiyo point yote ni nini? Kwani wewe ni mtoto aje?
Kwa nini?
Mimi nimesikia tu matiti.
Of course, of course. Ulimaliza shule lini?
Nani mimi? Hiyo sasa nikiambia watu inawahusu aje?
Okay, sawa.
Yeah.
Makosa ni yangu. Lois, ni aje? Ni nini ilifanya ukuwe famous shule?
Mwanamke ya maembe tulikuwa tunagonga, alafu nikapatikana mfuko ikiwa imefura.
Mhm. Maembe.
Alafu kuna ingine kwa kimbilia uji asubuhi nikaanguka,
Mungu wangu.
kona scar.
Guy. Kwa boobs. Oh, sawa. Yaani nilijulia wapi?
Eh?
Utatuambia baadaye.
Ni kitu gani ilifanya? Oh, Lucy. Hi.
Hai.
Ni kitu gani ilifanya ukuwe famous shule?
Wewe usikae nyuma.
We, kuna hii kitu nilikuwa nimewatch kutoka kwa mzee nikasema ni try. So mimi nikaenda nika crop shirt ati nisiwe nafua. Nikabakisha kakola peke yake. Hey, hey. Depa kasema
Just like me. Toeni sweta.
tennis zote ni time ya PE.
Yo.
If you know, you know.
Waliona boobs? Waliona boobs?
Waliona tu maji. Leta. Kitu gani ilifanya ukuwe famous shule?
Nilienda kwanza, kitu cha kwanza nilienda nikachukua kukumanga nikaweka kwa chakula ya walimu. But sasa ilikuwa kidogo, haikuwa shika vizuri. Juu kuna kwa mwalimu kwa chemistry nilikuwa na ngoja. But
Ah, pia uko na kesi na mwalimu wake.
so huyu jana nikaribishianga hii mic.
Okay,
Ni simu. Kitu ya pili ni nilikula chakula ya walimu. Nilipatanga wameweka tuenda tukakula, tukatoroka na unajua walikuwa wanataka kwa nini hivi kwa ka hot dish. Tukachukua tukaenda tukakula, tukapanga punishment ya 1 week.
I was there.
Yeah.
sikia venye anafanya ni kama ni kitu tulizoea.
Yeah.
Ni achievement.
Mhm.
Kitu ya pili ni kitu ya pili nilikuwanga famous shule juu nilikuwa musician.
Tuko wasanii.
Yeah.
Mimi ndio alikuwa wasanii.
Unakumbuka?
Tuko wasanii eh.
Tukiwa wasanii tukitrend shule.
Alafu deputy anatuambia atuimbe hapo mbele. Tukaimba. Form 4 aka hype.
Ilikuwa
Wakasema turudie, tukaimba tena.
na tukarudia tena ngoma.
Na tukarudia hapo, mademu walikuwa wanatoka. Wanaambia tutoke, walikuwa wanatoka. Au nani nani? Waharibu. Show ilikuwa imewaka Friday.
Yeah. Yeah, tulianza usanii kitambo.
Hapo tu nikiimba tu hapo.
Kitu kingine nishaifukuza form 1 school fees.
Eh?
Na akaenda nikiwa form 4. Ingine tena ni shai nini? Tushaita mwalimu akatufukuza school fees. Tumefanya vitu mingi shule.
Eh. Aha. Kitu gani ilifanya ukuwe famous high school?
Akuja. Akuja. Kuja nini Boni?
Mimi nita give up na yeye.
Mbona siku hizi unipatie time ya kuongea?
Umenyamaza.
Ah.
Washainipata nikikiss TP nyuma ya choo.
TP.
Shit, TP.
Justin.
Ndio maana nimetake time kusema.
Mimi
Wow.
nishaichungulia depa akiwa choo.
Si tissue paper.
Ni tissue paper.
Si tissue paper. Si tissue paper wewe watu wa kusoma tissue
Chichonjuti.
P ni P ni nani?
ni aka
TP ni kale katika kama mwalimu kana kuja kufunza training.
training hivi tulikuwa tuna munchi but ili nice. Though ndiye alienda hasara kwa sababu alifukuzwa, alifutwa na mimi nilikuwa form 1. Sasa walisema ilikuwa child abuse. But mimi nilikuwa mzee man. Nilisikia fiti.
Hata mimi nakataa.
Kama si wochi. Hiyo choo hiyo ilikuwa tumelalia ingeanguka. Kalikuwa ka light skin.
Oh. Oh, uko na ingine.
Kuna ingine. Yeah. Sasa mi nimepata nikiprint hizi picha za kina Chris Brown na Justin Bieber.
Wa?
Depa kaniambia niende nikaimba wimbo moja ya Chris Brown na sikuwa na idea.
Oi. Jesus Christ.
Ningeenda hapo uanze
Wasanii ungeita hawa.
Tiga nega ningepatwa na muadhara.
nige pata na So ulisema ulikuwa na picha ya Justin Bieber na mimi juu pia ni Justin.
Ilikuwa parade. Oh, ama ilikuwa Justin wewe?
Maybe ilikuwa naweza imba.
Oh.
Wewe ulikuwa kwa bar.
Huyu ni mweusi. Huyu ni Justin Black.
Mimi Justin mwana amechomeka, mwana amechomeka na hii maisha.
Sawa, next time nitakuprint.
Mwana jituma.
Haya, yo guys, peace out.